Of course, usisahau kusubscribe.
Wamevaa kiraia lakini wamejitambulisha ni askari, na wakasema kwamba wananitafuta wanikamate, wameagizwa wanikamate nipelekwe huko wanakonipeleka siku zote. Kwa hiyo walipowaambia, wakawaambia kwamba sipo, nipo Dodoma, nafikiri wakawa wamefanya mawasiliano na wenzao wa Dodoma. Kwa nimekwenda mahakamani saa 3 asubuhi, kesi imeanza, na baada ya muda kidogo nikaletewa taarifa kwamba kuna askari polisi wako nje wawili wananisubiria kwenye mlango wa mahakama, na nikitoka tu mahakamani watanikamata. Nimeshakamatwa hapa Dodoma mara tatu na maaskari hawa hawa. Kwa nilivyoona hivyo, nikatuma ujumbe kwa watu mbalimbali ofisini kwangu.
Ndio.
Mimi ni rais wa chama cha mawakili, nikawatumia ujumbe wa wanachama wangu wa TLS na nikatoa taarifa kwa ujumla kwa watu wengi tu. Na kwa vile mimi ni afisa wa mahakama, kufuatwa kazini kwangu, kufuatwa mahakamani wakati nafanya kazi ya kama afisa wa mahakama ni jambo ambalo mimi siwezi nikakubaliana nalo, na nikasema kwa hiyo kwamba kama wanataka wanikamate itabidi wanikamatie ndani ya ukumbi wa mahakama ili dunia nzima ifahamu. Ndio nimekaa mahakamani mpaka saa 8, mahakama tukamaliza kesi iliyokuwa inaendelea. Nikamjulisha hakimu kwamba kuna mapolisi wananisubiri wanikamate wanipeleke Dar es Salaam, na kwa hiyo mimi sitatoka kwenye ukumbi wa mahakama.
Kwa hiyo mpaka sasa Mheshimiwa Lissu huko katika ukumbi wa mahakama au inakuwaje?
Na nimekaa mpaka kama robo saa hivi iliyopita, akaja RPC mwenyewe wa Dodoma, Mambo Sasa, kuja kuniambia kwamba nitoke, yeye hana taarifa kwamba ninatafutwa na askari wake. Sasa nimemsikiliza, nimemkubalia. RPC amekuja mwenyewe akasema kwamba hana maagizo ya kunikamata, nimemkubalia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikaamua sasa basi wacha nitoke. Kama RPC mwenyewe amekuja, basi nitachagua kumwamini yeye. Alafu
Of course, usisahau kusubscribe.